Michezo popote pale ulipo, chimbo letu la kupata habari motomoto za kimichezo ni hapa hapa. Cha kufanya wewe subscribe, like, comment na share. Nilionleta hapa bana kwa mganga wa Dar es Salaam Young Africans ni sakata kubwa la Djigui Diarra kufungiwa mechi tatu, lakini pia kupewa faini ya shilingi milioni 4, milioni 2 zikiwa kutukana waandishi wa habari na milioni zingine ni kutaka kupigana na referee. Tupo hapa na mganga wa Yanga. Mara ya mwisho kama unakumbuka, watu ambao wanafuatilia kwenye channel yetu tuliongea na mganga hapa akasema kwamba kitu kinachomsumbua kwa wakati huu ni jinsi ya kumbana Djigui Diarra, ila wachezaji wengine wote alikwisha kuwabana na wakawa wabovu uwanjani, lakini kilichokuwa kinamshinda ni Djigui Diarra, na akasema atamfanyia chochote, iwe ni kuumwa au chochote, ni mradi tu asishiriki baadhi ya mechi. Na tunaona hapa limetimia alilokuwa analisema. Tumekuja kuongea naye mawili matatu. Je, ni yeye amehusika au tu ni mchezo tu kawaida? Habari yako bwana mganga?
Asalama ndugu yangu, vipi hali?
Uzima upo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Bana, natumaini umeona taarifa kwa umma kutoka TFF wamemfungia Djigui Diarra mechi tatu pamoja na kitita cha milioni 4. Hili umeliweka limetoka kwako au hili limekuja tu lenyewe, yani kama bahati?
Kwanza kabisa kitendo cha Djigui Diarra kufungiwa mechi tatu haikustahili kuwa mechi tatu. Adhabu ya Djigui Diarra alitakiwa afungiwe takriban mechi 10 mpaka mechi 15. Huwezi ukawatukana waandishi wa habari kitu kwa namna kama ile. Huwezi ukamfuata mwamuzi ukamfagaa kama vile, alafu mwisho wa siku kamati ya masaa 72 inakuadhibu kwa mechi tatu. Inawezekana kuna namna yoyote, kama sio Djigui Diarra basi watu wa Yanga wamehonga ili adhabu ipungukiwe. Nilikwambia mara mwisho kwenye interview kwamba mimi nitatuma majini wangu kwenye kamati ya masaa 72 ili iweze kupata mihemko na hasira waweze kumpa adhabu kwa Djigui Diarra. Cha ajabu na shangaa, naamka asubuhi mimi nilitegemea labda watatoa kesho kwa sababu nilikuwa nataka kazi nianze kuifanya leo, na shangaa wametoa statement leo kwamba adhabu ya Djigui Diarra ni mechi tatu. Diarra alitakiwa afungiwe mechi 10 kwa maana kitendo alichokifanya ni amevunja sheria ya soka, amevunja sheria za waandishi wa habari. Alitakiwa afungiwe mechi 10 au ikiwezekana aondolewe kwenye ligi yetu kwa sababu anatuharibia mpira. Huwezi ukatukana waandishi wa habari ambao wanakuza mpira. Leo hii sisi tumemjua Djigui Diarra sio kwa sababu ya uwezo wake. Kila mtu anajua kabisa Diarra ni mchezaji mbovu, Diarra ni mchezaji mzuri pale ambapo Yanga anapokuwa anapata ushindi, lakini Yanga akipakatwa kisawasawa tunamuona anabaki analala, tunamuona anabaki analilia sare kama ilivyokuwa dhidi ya Simba. Simba alimpakata kisawasawa, kila mtu tukaona ubora, tukaona ubovu wa Djigui Diarra. Nataka niwaambieni Diarra ni mchezaji mzuri akiwa anacheza na timu mbovu ambazo mara nyingi huwa ni tawi la JSM. Huwezi ukasema Diarra ni mchezaji mzuri aliyakuwa anaomba sare dhidi ya Simba. Nikwambieni Simba ni timu kubwa, muwe mnaelewa. Huu ni mwanzo tu nimefanya kwa Djigui Diarra, mengine yanakuja.
Bana mganga, tukio lilomfanya mpaka Djigui Diarra akafungiwa mechi tatu ni la kutaka kumvagaa refa baada ya Kagera kurudisha goli la kona, lakini akawa na hasira kali sana. Ile hasira ni wewe mkono wako au ni yeye tu ulifanya vitu akatoka nje ya mchezo, au ni kwamba alisukumwa ndio maana hasira ikampanda kiasi kile?
Kitendo alichokifanya Djigui Diarra, nilimtuma jini anaitwa Okorochi, na sio jini Okorochi peke yake, nikamtuma jini anaitwa Patapotea. Kazi ya jini Okorochi siku zote ni kuhakikisha anampanikisha mtu na kumpa hasira ili aweze kutenda vitendo vya kihalifu, na kila mtu amekuwa ni shahidi, ameona. Siwezi mimi nikamtuma jini kwenda kwa Djigui Diarra alafu asifanye kazi. Diarra nimeshamwangalia mwili wake, yule ni mweupe tu, yani ni mweupe kama walivyo mashabiki wengine wa Yanga ambao naweza nikawasomea hata Alfataa na uchawi ukatiki. Niwahakikishieni Diarra nilimtumia jini anaitwa Patapotea, pia nikamtumia jini anaitwa Okorochi, na jini alifanya kazi kama mlivyoona. Namna ambavyo nilivyompanikisha Djigui Diarra alistahili kabisa kupewa adhabu ya mechi 10. Cha ajabu Yanga wametoa hela ili adhabu ipungukiwe, na mimi nilikuwa nashindilia uchawi wa kutosha ili nihakikishe Djigui Diarra anakosekana michezo mingine inayofuata. Niwahakikishieni wallahi, nikiwa kama Sheikh Sharifu na mganga mkuu, Djigui Diarra mechi tatu atakuwa nje ya uwanja. Baada ya hizo mechi tatu atacheza mechi moja, alafu atakuwa tena nje mechi hizo Mechi tano. Mungu wangu shahidi, na nyinyi mtakuja mtasema kweli wewe ni Sheikh Sharif na mganga, inabidi tukuogope, inabidi tukuheshimu. Mimi ndio nina mamlaka kabisa kuamua kwamba leo mvua inyeshe au mvua isinyeshe. Mimi nina mamlaka kuamua kwamba pale Kariakoo leo pasipo kuna watu au kuwe kuna watu. Mimi ndio nina mamlaka nikasema kwamba leo Yanga naamua ife na kufa, nashusha mvua au nashusha mafuriko. Mimi ndio Sheikh Sharif mwenye uwezo ambaye nimehakikisha Djigui anampa nafanyisha mechi tano akose. Mimi ndio nimehakikisha wakina Dube, wakina Depo, wakina nani mpaka wakina Okello hawafungi. Ni mimi Sheikh Sharifu mwenye uwezo mkubwa. Mimi ndo mwenye uwezo ambaye na uwezo nikasema mashabiki wote wallahi naweza nikaamua siku moja nikakasirika nikasema mashabiki wote wa Yanga na wageuza kuwa wanawake au wageuza kuwa mademu wenye mashepu, wallahi na hapa Mungu wangu shahidi naweza. Yaani naweza nikasiku nikaamka na hasira nasema mashabiki wote wa Yanga mnakuwa wanawake, alafu wanaume mashabiki wa Simba wanakuwa waume zenu. Hakuna mtu wote wa kunizuia. Mimi ni Sheikh Sharifu mwenye uwezo wallahi na hapa ipo siku nitaamka na hasira mashabiki wote wa Yanga mtajikuta mmevaa sketi.
Bana mganga, mechi atakazokosa Djigui Diarra ni pamoja na mechi ya Pamba. Na tunaona uwezo wa Pamba kidogo umeimarika, sio kidogo, kwa asilimia kubwa uwezo wa Pamba Jiji umeimarika. Majayanti wawili wameshaenda pale Mwanza, ikiwemo Azam akaondoka na draw ya 2-2, lakini pia akaenda mnyama Simba Sports Club na yeye akaondoka na draw. Mechi inayofuatia ni ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na Pamba Jiji. Unahisi huu ndo wakati sasa wa Yanga kupotea kwenye mbio za kutafuta ubingwa?
Yeah. Mimi nilishazungumza nikasema kabisa kama kuna mchezaji ambaye mimi ananipa shida ni pamoja na Djigui Diarra. Djigui Diarra amenihangaisha kwa kiasi kikubwa sana. Nilikuwa nikijua kwamba nikimzuia Okello basi itakuwa ni sababu ya Yanga kufungwa. Nilikuwa nikijua labda nikimzuia mtu kama Depu Dube pamoja na Lina Pacome itakuwa ni sababu ya Yanga kufungwa. Mwisho wa siku najikuta Djigui Diarra ndio ambaye anafanya timu inashinda. Nikasema ili Yanga aweze kusurubiwa lazima nihakikishe namtia majeraha. Kama nisipomtia majeraha basi nifanye kama nilichokifanya kwa kumtumia jini patapotea pamoja na jini Okorochi ili hakikisha nampanikisha na kutenda vitendo vya kihalifu. Kamati ya masaa 72 impe adhabu, atoke nje ya uwanja, Yanga asurubiwe. Na nawahakikishieni mechi dhidi ya Pamba, mimi ni Sheikh Sharif naongea nikiwa na akili zangu timamu kabisa.
Tarehe 2.
Tarehe 2 ni akili zangu timamu, sijanywa kisungura, situmii miadalati yoyote. Ikatokea Yanga da Young Africans akapata hata sare au akashinda goli hata moja au akapiga hata goal on target mbili, naombeni mashabiki wa Yanga popote mtakaponiona mnipe ujauzito. Mashabiki wa Yanga popote mtakaponiona mnipe ujauzito. Kama ikatokea Yanga kapata sare akapata hata goli moja au shot on target mbili, nikiwa na akili zangu timamu, mimi mganga wa Yanga na Sheikh Sharifu, situmii miadalati, sijanywa kisungura kama mashabiki wa Yanga, nina akili zangu timamu. Mashabiki wa Yanga mnipe ujauzito.
Mganga, tumalizie na hili hapa. Simba Sports Club yeye anarejea mzigoni dhidi ya Coast. Akitoka dhidi ya Coast anaingia dhidi ya kigogo mwenzie Azam FC tarehe 5. Mechi moja ngumu, mechi moja ambayo inasubiri kwa hamu, na watu wanasema kwamba mechi hii Simba akifanikiwa basi yupo kwenye njia nzuri ya kutafuta ubingwa. Sasa mechi iliyopita ya Azam pamoja na Simba Sports Club, Azam iliondoka na ushindi wa chuma 2-0. Na wewe umesema mwaka huu ni mwaka wa Simba Sports Club. Mechi inaonekana ni ngumu kweli kweli kwa kuiangalia kwa kutokana na statistics zinavyoongea. Wewe kama mganga umejipangaje kupambania Simba tarehe 5?
Brother, mwandishi wa habari na mashabiki wa Yanga, hakuna timu yoyote hapa Tanzania kwa msimu huu itakayokuja kuisumbua Simba. Niwahakikishieni. Ameshindwa Yanga ambaye ndio ameonyesha na rekodi nzuri ya kumfunga Simba mpaka magoli 5 si 7, lakini msimu huu ameshindwa kumfunga hata goli moja. Hii inaashiria kwamba hakuna timu yoyote hapa Tanzania yenye uwezo wa kukompetiti na Simba. Simba ni miongoni mwa timu kubwa barani Afrika. Simba ni timu kubwa, ina wachezaji wazuri. Yanga haina mchezaji hata mmoja mpaka hivi tunavyoongea kwenye quality ya kumzidi mchezaji hata mmoja wa Simba. Ukianza kumlinganisha Nickson Kibabage, ukamlinganisha mtu Mohamed kama Hussein, mtu hana assist, hajafunga, uwezo ukamlinganisha na quality ya Nickson Kibabage, mchezaji anafunga mpaka magoli ya mkono. Niwahakikishieni wana Simba, Simba hawezi kupoteza mechi yoyote msimu huu. Yanga kama ameshindwa, basi tegemeeni kuona hakuna timu yoyote Tanzania itakaomsumbua Simba. Na waambieni kabisa wana Simba, nikiwa na akili zangu timamu, Hakuna mwana Simba yoyote msimu huu atakuja kulia au atakuja kupata majonzi juu ya matokeo ya Simba. Simba atashinda mechi zote na tunamsubiria Young Africans mwezi wa 5 ili aliwe kiboga hadharani mchana kwa upe, tena tutamla bila hata kumlainisha na mafuta.